Hii ni K-News habari.
Mawakili wa serikali wamekamilisha kuwasilisha majibu ya hoja zote ambazo zimetolewa na walalamikaji waliofungua kesi ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na kuomba mahakama kutupilia mbali kesi hiyo na kuamuru walalamikaji kuilipa serikali gharama za uendeshaji wa kesi hiyo. Serikali kupitia kwa mawakili wake Stanley Kalokola, Edison Mwayunge na Edwin Webiro wamekamilisha kutoa majibu ya kisheria kuhusu hoja zote tisa zilizotolewa na walalamikaji waliofungua kesi ya kupinga mkataba wa uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Katika majibu yao, mawakili hao wa serikali wameieleza mahakama kuwa serikali ya Tanzania kwa kusaini makubaliano ya ushirikiano wa uwekezaji na Falme za Dubai haijakiuka sheria yoyote wala kuvunja katiba ya nchi. Wakitoa majibu hayo kwa kuzingatia vifungu vya sheria, katiba na kurejea mikataba mbalimbali ambayo imewahi kusainiwa baina ya nchi mbalimbali. Mawakili hao wamesema Tanzania kama nchi huru inayo haki ya kuingia makubaliano hayo. Aidha, mawakili hao wamesema kuwa mkataba uliosainiwa baina ya Tanzania na Dubai haujavunja kifungu chochote cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kukamilisha majibu yao ya kisheria, wakili mkuu wa serikali, wakili msomi Mark Luwambo akaiomba mahakama mambo tisa kuhusiana na kesi. Wakili msomi Mark Luwambo akaiomba mahakama itamke kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuridhia mkataba huo lilitekeleza wajibu wake wa kisheria na hakuna mahala popote lilipokosea. Aidha, wakili Mark Luwambo akaiomba mahakama itamke kuwa mkataba huo wa makubaliano baina ya Tanzania na Dubai ni mkataba wa kimataifa na kwamba Tanzania ina haki ya kuingia mkataba huo na wala haifungwi. Wakili msomi Mark Luwambo akahitimisha majibu ya upande wa serikali kwa kuiomba mahakama itupilie mbali kesi hiyo na kuwaamuru walalamikaji kuilipa serikali gharama za kesi hiyo. Jopo la majaji watatu wanaosikiliza kesi hiyo limetoa nafasi kwa upande wa walalamikaji kupitia kwa mawakili wao kufanya majumuisho ya hoja zao. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka kesho Julai 28, 2023 ambapo mawakili wa walalamikaji watahitimisha majumuisho yao, na baada ya kumaliza majukumu hayo, kazi ya kusikiliza pande zote mbili za kesi hiyo itakuwa imemalizika. Nje ya mahakama, mawakili wa upande wa walalamikaji walikuwa na haya ya kusema.
Kwa upande wa serikali wao wameshafunga kesi upande wao, walifunga mida ya saa 7 mchana. Kwa baada ya lunch tulianza sisi hapa upande wa petitioner kwa ajili ya majibu ya nyongeza, tunaita rejoinder. Tuko mawakili wa 4 ambao tulipangwa kwa ajili ya kuwasilisha hizo hoja, lakini kwa ajili ya muda ni wakili mmoja tu ambaye alipata nafasi ya kutosha kuweza kuwasilisha hoja za nyongeza, ambaye ni wakili mwandamizi Mpale Mpoki. Na kwa siku ya kesho tutaendelea tena kwa ajili ya kuendelea kutoa majibu ya nyongeza kufuatia majibu ya upande wa serikali ambayo walikuwa wamewasilisha. Kwa siku ya kesho asubuhi ataanza wakili mwandamizi mwingine Boniface Mwabukusi, atafuata Livino na baadaye nitamalizia mimi Mwakilima. Zaidi nipende kuwashukuru wananchi ambao mmekuwa mnajitokeza kutupa support sisi mawakili kwa niaba ya wananchi petitioners, lakini pia kuwapa support na kuonyesha kwamba kesi hii si ya watu wanne tu, kwamba ni ya Emmanuel Chengula Lusako, Rafael Ngondo pamoja na Frank Nyalusi. Hapana, lakini au tu ni wawakilishi, inadhihirisha kwamba hili jambo ni la umma. Sisi tusimame kwenye kile ambacho tunaamini kama vifungu kadhaa vya katiba vilikiukwa, tusimame kwenye kwamba huu mkataba ni tata, hauna maslahi kwa umma, hauna maslahi kwa nchi. Hicho ndo tunachokisimamia, na sisi kama mawakili kwa niaba ya petitioners, wananchi, tunafanya kila tunaloliweza na tutafanya kila tunaloliweza kutumia kiwango chetu mpaka cha mwisho kabisa cha uelewa wetu kwa maarifa ya kisheria tulionao, ikiwemo kufanya tafiti za kutosha, kuushawishi umma na kuhakikisha kwamba na kuishawishi mahakama kuhakikisha kwamba inakubaliana na hoja zetu. Lakini swala la hukumu, mahakama ndio itakuja kusema kwamba kile wanachokiomba kina mashiko au hakina mashiko, na kile tulichokileta sisi kina mashiko au hakina mashiko. Lakini niwahakikishie mahakama yetu iko huru sana kwa kiwango ambacho mpaka sasa shauri hili linaendelea.
Mahakama imekuwa very neutral, imekuwa very cooperative kwa pande zote mbili. Tunachotakiwa sisi kufanya sio kudeka kama mawakili wa wananchi, sio kudeka kwa mahakama kuomba upendeleo, ila ni kuishawishi na kupambana kuhakikisha kwamba tunatumia uwezo wetu wote tulionao kisheria, maarifa yote tulionao kisheria, kuisaidia mahakama kuiongoza ikafike kwenye maamuzi ambayo kila mwananchi atafurahi. Swala hili la mkataba tata wa bandari kwa namna lilivyokaa ni kwamba Watanzania wengi bila kujali dini pamoja na itikadi za kisiasa wanataka kujua hatima. Ni kwamba hawakubaliani na swala zima la usainiji wa mkataba tata wa bandari. Na pia nichukue nafasi hii pia kuwashukuru. Tunapata ushirikiano kutoka kwa mawakili mbalimbali ambao wengine wako nje ya Mbeya na wengine wako ndani ya hii ya Mbeya. Tunafanya katesi nyingi tu. Nawashukuru kwa kupitia mazungumzo haya au maneno haya, waendelee kujiona kwamba kile ambacho wanatushirikisha na tunashirikiana nao kokote waliko kwamba kinafanyiwa kazi kwa weledi mkubwa kwa kadiri ambavyo Mungu ametujalia maarifa yetu.
Mimi ni Ezekia Mtewele na hii ni Knews24.
Hii ni K-News habari.